Wa alaikum salam wa rahmatullahi, shekhe wangu.
Ndio.
Alhamdulillah ala kulli hali, Mwenyezi Mungu anajaalia na tulalami.
Naam. Ehe.
Yani waambiwa muungwana hanuni usoni.
Ndio. Ni kweli.
Lakini utamjua tu.
Naam.
Nimekutana na bwana mmoja, napeleka kijigari changu kutengezwa pale Kasarani.
Ala.
Hasa nkaagizia Uber.
Naam.
Nkiingia ile Uber ilikuwa milango ya saa 8 hivi. Nasikiliza yule bwana kwenye gari anamsikiliza Lusweti, alikuwa anasoma habari zetu za Radio 47.
Ndio. Naam.
Akanambia anaitwa Kiongozi Nyaramba Jeremy.
Nyaramba Jeremy.
Jeremy ni dereva Uber, asema yeye na Radio 47 ataheri asimuone mkewe, lakini aisikilize idhaa hii.
Ndio. Ndio. Zaidi ya chanda na pete.
Bwana we, mpaka najiuliza maswali mengi, tunawafanyaje wasikilizaji?
Nafurahi kusikia hivyo. Naam. Kama hawa.
Bwana anaitwa Kiongozi Jeremy Nyaramba.
Jeremy Nyaramba.
Manake alipoingia tu namsikiza Lusweti na nimeagizia, unajua kutoka pale mpaka huko Radio 47.
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Akafurahi yule bwana, amenambia Mungu akitupa uhai miaka miwili ijayo hii itachunguzwa idhaa.
Naam. Ndio. Naam. Ala.
Nikamuuliza kwa nini, akanambia ufuasi unaokuja Shakahola nafuu.
Si wa kawaida. Mimi nilikwenda milimani Salt Lake, Taita Taveta huko ndani, Tsavo East huko, ndugu yangu, kuanzia receptionist, waiters, waitresses, manager. Yani pale kuna kijana alikuwa anaitwa Christopher Zafania, LC, kuna mzee pale anaitwa Mzee Moods, paka dada yake Mama Nora anafanya kazi hapo Taita Hill. Akaniona akasema, hapa kila mmoja Radio 47. Nikashangaa mfanya kazi saa ngapi?
Patakuwa pabaya. Archives hapa kuna duka la uza simu wa Archives.
Ndio.
Duka kubwa sana, nimekwenda juzi kupiga gumzo, mtoto mmoja wa kike tu Evelyn nafikiri Mwanyika.
Naam. Ndio.
Akaniambia Hasani, basi shughuli zilisimama.
Naam.
Anaambia kina mama wanakupenda sana Taita Taveta.
Ala.
Nikasema sasa nitatumia mbinu ni wanase pia wazee.
Ehe.
Nisiwache wazee.
Usiwache nje.
Lakini ndio hivyo tunachangamka.
Karibu bosi wangu.
Mimi sina raha bwana. Kwa mara nyingine safari ya Marekani nimeachwa bwana.
Ala. Kulikoni?
Unakumbuka ilikuwa niende. Hasa naambiwa shida hati ile chukuliwa Ali Hassan Joho. Ai, si nzuri. Gumzo kubwa ni uchaguzi.
Naam.
Wamekwenda kikao cha unga. Ni uchaguzi huu wa FKF wa kihistoria.
Ndio. Wa kihistoria. Naam.
Amezungumza jana waziri wa michezo Murkomen alikuwa bungeni kule akizungumzia masuala ya viwanja, anasema shilingi haijatolewa huu ukarabati, akaangazia uchaguzi.
Ndio. Naam. Naam. Ndio.
Jamaa wanataka afisi zihamishwe za bodi,
Zitolewe talanta.
Talanta Hela, Kandanda House pale na mambo mengi, lakini kikubwa kuna kauli tuisikilize, amezungumzia hawaniaji haswa.
Ndio. Naam. Naam. Murkomen, waziri wa spoti nchini.
Murkomen huyo, na tena mpenzi wa Manchester United.
Akiamu.
On the eligibility of those who have held office for more than 2 terms. A letter went out from the registrar expressly to FKF that only those, no one will run for the same office more than 2 terms under the Sports Act. And that is very clear. And I believe that the officials of FKF who are holding office now, if they want to run for office, maybe to run for a different office other than the one they have served for more than 2 terms, so that we can keep within our legal standards, Mr.
Kauli nzito.
Speaker.
Self-explanatory. Si mara ya kwanza pia amehojiwa na haswa haswa seneta Wetangula wakati wanampigia msasa kabla ya kupewa uwaziri, na hata jana alimuuliza mpira wetu umekufa sana, tuufufua vipi?
Naam. Naam. Ndio.
Wetangula tena akamuuliza. Kwa hiyo ni gumzo kubwa sana, watu watajijazia.
Watu wamekuwa wakizungumza mitandaoni, nimekuwa nikifuatilia nikiangalia, wakisema kwamba ile bodi iliyochaguliwa baadhi yao ni wandani wa rais wa shirikisho la kandanda Nick Mwendwa.
Naam. Naam.
Hivi hizi ni kauli zilizothibitishwa li? Manake kila siku nasema nikipata muda nitakuuliza, lakini sijapata.
Langu jicho. Timu ya Shabana, Mungu akijalia, weekend hii itakuwa inarudi uga wa Gusii.
Ala.
Na ni karibu miaka 18 uwanja umekuwa ukifanywa ukarabati, wanauonja wanatolewa.
Naam. Ndio.
Mechi yao ya mwisho walicheza pale dhidi ya Murang'a Seal, unakumbuka?
Naam. Naam.
Na wakasalia wakachukua taji.
Ndio.
Na sasa watacheza hapo, lakini kuna kauli ya Pamzo mkufunzi.
Ndio.
Tutaisikiliza baadaye, kijana wangu amemhoji Alfayo Kombo.
Naam.
Lakini Shabana wamekata rufaa.
Kwa nini?
Si juzi nakumbuka mechi yao dhidi ya Ulinzi iliyokuwa na vurumai.
Aha, iliyokuwa na vurumai na vurugu na hapa Ulinzi Complex.
Sasa Ulinzi Sports Complex weekend iliyopita, sasa wamepigwa marufuku mechi 5 bila mashabiki, alafu gharama ya vile viti vyote.
Naam, ndio. Wow. Walipie. Mimi nilishangaa mashabiki mnatoa wapi nguvu tena Majeshi, yani uwanja wa kijeshi.
Majeshi. Na hivi tunavyozungumza kuna wanajeshi wawili walijeruhiwa. Sasa hiyo gharama yote, matibabu yote, Ulinzi watatoa bajeti ile na bili yote.
Yes.
Waingie wao gharama. Ndio maana wamekata rufaa, wanasema mechi 5 ingekuwa ni shangwe mechi yao nyumbani ya kwanza dhidi ya Posta, mashabiki, na pia si picha nzuri kwa mdhamini wao.
Wow. Naam, ni nyingi mno. Wapate ya naam. Yes.
Kwa hiyo wamekata rufaa, tunasubiri tuone hatima itakuwaje.
Naam.
Mwenyewe ulijionea ilivyokuwa Jumapili.
Niliona.
Cha kushangaza Mbaru, kuna hata kwenye mitandao ilikuwa ishaandikwa Ulinzi tu Shabana 1.
Shabana 1. Naam.
Shabana 2 Ulinzi 1, mechi imemalizika.
Shabana 2 Ulinzi 1. Yes. Yes, yes. Ghafla vurumai
Ghafla bin vu, kumbe at the time bao likafungwa. Sasa la bao la pili la Ulinzi.
la kusawazisha tu sio?
Waliharibu uwanja. Na mimi huwa naisema waliwahi husishwa wakaonywa na shirikisho mechi yao dhidi ya Tusker. Unakumbuka walipoipiga Tusker bao 1 wakati wa Matano, ule Robert Matano akiwa Tusker.
Naam, naam. Ndio. Naam.
Mechi yao dhidi ya Ingwe pale pale Ulinzi Sports palitokea vurumai.
Pia kulitokea vurumai, ni kweli.
Mechi yao dhidi ya Muhoroni kule Homa Bay, kama unakumbuka.
Yeah. Yes.
Sasa huu tundu wa Ingwe, mashabiki wa Ingwe, Gor Mahia, hivi virusi vinaanza kusambaa huko na wawaiwe wangali wabichi, haipendezi.
Gor Mahia umeingia Shaban. Haipendezi. Naam.
Kwenye masuala ya riadha,
Ndio.
mashindano ya riadha msimu huwa yanamalizika na mbio zile za Brussels.
Ndio.
Unakumbuka Diamond League, na yalimalizika juzi, uliona kina Faith wakifanya haki zao na nini.
Naam. Ndio. Yes.
Sasa kuna mashindano yameanzishwa yanaitwa Athlos New York.
Athlos. Oh.
Athlos ni neno la Kigiriki lile kumaanisha athletics.
Ala. Okay.
Na ni mashindano yanaandaliwa na mumewe Serena Williams, na yanahusisha kina dada peke yao.
Ala Williams. Ala.
Sasa leo usiku wanariadha karibia 36.
Ndio. New York.
Faith yupo.
Watakuwa wanapambana. Lola Faith pia alipata mataji yale na yes, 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 yes.
Faith taji kule Academy of Achievers, yeye na kina Chebet.
Naam.
Rais pia alipita kule akawavisha kuwavisha.
Yes.
Sasa wataumaliza msimu rasmi na baada hapo anakwenda likizo.
Naam. Inaitwa Athlos.
Athlos, New York.
Ala.
Kina Mary Moraa pia atakuwepo.
Nice.
Bingwa yule wa mbio za mita 800.
800. Naam.
Tunawatakia kila laheri. Leo tunahitimisha mechi za Europa na Spurs wanacheza na kina Karabakh, Ajax na Besiktas.
Ndio. Naam.
Lakini habari kubwa uliona jana mechi za hata kabla United, mechi za Carabao hizi.
United. Naam.
Arsenal walipiga mtu 5.
Ndio.
Chelsea walipiga mtu 5.
Matatu kavu.
5 pia Chelsea juzi.
Matano, yes, yes.
Liverpool pia jana kapiga mtu 5.
Matano.
Manchester United ndio shetani pekee aliyepita kwenye bets za watu kwenye Maybets.
Haki ya Mungu Bwana.
Bao 1-1. Tukiutangaza huo mpira nilisemaje? Nilimwambia Rocho na Lucky, mabao hata akiwa 5, hata akiwa 6, jijipo.
Ndio.
Defense ya Manchester United lazima ivuje.
Kujipanga tu.
Na wangefungwa mapema.
Bwana we.
Unakumbuka Dalot alianza nyingi.
Mbwembwe nyingi kidogo hii bwana we.
Ni nini wanamfanya Onana anaonekana
Alafu shida hata sio Nana ama si eti
manake Eriksen sijui alifanya mambo gani bwana.
blanda. Yaani mimi nasema mpaka saa hizi timu zingine jamani, United imekuwa kichungi mpaka ukianza kuidhihaki haipendezi tena.
Hebu msikilize kochao anasemaje. Sasa anaanza kujiangalia kwenye kioo.
Shida iko.
The ball was alive.
Msikilize.
They fought for every yard, and we didn't. And 99% is not enough. You have to give 100%. You have to kill the game. You have to finish it off. We are very ambitious. And when you have your ambition, then you have to perform. Then you have to prove that point. And today, especially the second half, I think we were too easygoing, too complacent, and we didn't bring it over the line. And as a team, you have to deliver this. I have some criticism, but there's not only.
Wah, huyu bwana amechafua.
Kauli nzito, maanake ukiangalia mechi ya jana, poor man management, poor team selection, poor tactics, exactly.
Yani na alianza hata juzi akienda sare na Crystal Palace, akazungumzia safu ya ushambulizi, nafasi walizozipata.
Yani United shida sioni kama ni wachezaji, save for Bruno, manake Bruno pia anastahili kuwekwa kando, lakini tactics, timu haionyeshi progress.
Naam.
Yani wajua kwenye timu ambayo angalia tofauti ya Barcelona, Hans Flick yule ni mkufunzi tu msimu wa kwanza anavyocheza, naam, ndio mabao wamefunga magoli zaidi ya 20 na wameconcede less than 5 goals.
Naam, uliona jinsi alivyo jana wamepata ushindi mechi 7 mfululizo. Naam. Umeona kuna mabadiliko.
Yes. Kwa hiyo United haina progress. Yani yale yale ya kila siku, back to basic, back to basic, lakini sioni ndugu yangu sana.
Inasikitisha. Lakini Mbappe amejeruhiwa jana wakishinda 3-2 juzi, ataukosa mchuano wa Madrid Derby siku ya Jumapili, utakuwa mbashara papa hapa Radio 47.
Bwana we. Funga bao zuri. Naam.
Hilo ni pigo.
Amefunga magoli 7, mechi 7 mfululizo.
Kwenye mechi 9.
Na mechi 9 sio? Naam.
Amekuja vizuri.
Naam.
Bwana we, kama si Erik ten Hag, another
Ndio. Naam. Maskani proverb leta baba.
iko na 49.
Kwa maneno zako mzee.
Hilo limekuwa gumzo.